Kozi hii ni kuwaongezea uwezo walimu macoaches waliokuwepo Tanzania kwa upande huu wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kwa ajili ya kufundisha mchezo huu kwa ufanisi zaidi kutoka kwenye handball tuliozoea kuja kwenye handball ya kisasa hivi, kwa sababu kuna vitu vingi tumeongezewa hapa, vitu vingi vipya vimekuja. Hata mkufunzi hapa anatujia vitu vingi vipya ambavyo sisi kimsingi tulikuwa hatuvijui au tulikuwa tunavijua kitu kwa tuyafanyia sana mazoezi. Kwa hiyo ametuviongezea, ameviboresha zaidi, amefanya vimekuwa the best zaidi. Kozi mwisho wake ni siku ya Alhamisi tarehe 14 tunafunga hii kozi. Kozi ni kozi ya siku 7 kwa hapa Dar es Salaam, kule Mwanza pia ilikuwa ni 7 days na hapa pia imekuwa ni 7 days. Sisi kama TAHA tumeichukulia kwa uzito mkubwa sana. Na ndio maana kama unavyoona wale wanafunzi, walimu wote pale ni walimu ambao wamefaa au wamekizi vigezo vya kusoma hii lesson D kwa upande wa Tanzania yetu sisi. Sasa sana kwa upande wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani inazunguka Dar es Salaam. Wito wangu kwanza kwa hao ambao wanamaliza kozi Juma Alhamisi, mimi ninachowashauri tu kwamba kutoka hapo tukafanye kazi. Tusichukue vitu tukiweka kama vitu makabatini. Tukafanye kazi, tuipeleke hii handball. Na hata mkufunzi pia anatuambia sana darasani kwamba handball sasa hivi haianzii kwa watu wazima miaka 40. Handball sasa inaanzia huku chini kwa watoto wadogo. Hata kwa mfano kwamba kwa Ujerumani handball imerudi sana kwenye mtaa, imerudi sana mtaani kuanzia watoto wa miaka 3 mpaka miaka 12. Hapo ndio watoto wanataka kucheza handball sana. Si kwa tumezoea kwamba tunachukua watoto kwa sekondari miaka 18, 20 ndio wanaenda kwenye handball. Sasa hivi handball inatakiwa ianzie kuanzia chini miaka 3 na kuendelea. Hapo ndio mtoto anatakiwa ajifunze handball. Kwa hiyo na hata pia hawa walimu pia tumewashauri kwamba wakimaliza kupata haya mafunzo hapa, warudi makazini kwao, warudi kwenye vitu vyao vya michezo huko waliko kwenye mikoa yao, wakaendeleze handball kuanzia ngazi ya watoto wa miaka 3 chini na kuendelea.
Makocha wengi, walimu wengi walikuwa wanafundisha kutokana na uzoefu. Wengine walikuwa wachezaji wa zamani, kwa hiyo wamecheza zamani, wanajua technicalities ndogo ndogo za kufundisha, kwa hiyo ndio wakawa wanafundisha. Lakini kimataifa walikuwa hawatambuliki kwa sababu hawajawahi kufanya kozi kama hizi. Kwa hiyo kozi hii inamtambua mtu kimataifa, hasa anaweza akajua kabisa kwamba ufundi alionao unatambulika katika International Handball Federation. Kwa hiyo sasa hivi tumeamua kuwaleta wakufunzi wa kigeni. Hii kozi tunayoendesha inaitwa License D ya International Handball Federation. Kwa hiyo hii ni leseni D ambayo unaruhusiwa kukaa kwenye benchi la mashindano ya shule za msingi na shule za sekondari na timu zote za vijana.